Katika ziara yake ya kuukwea mlima ambao waniaji wengi wamekuwa wakitafuta mbinu mwafaka, naibu wa rais Daktari William Ruto ameonekana kumwagilia maji moto ambao kinara wa ODM Raila Odinga aliuwasha wiki iliyopita.
Waswahili walisema kawia ufike. Nilisema hata kama ni dakika moja lazima nifike Othaya.
Kwa upande wa wandani wa naibu wa rais wakiongozwa na mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua wamewasuta viongozi wanaoonekana kumuunga mkono Raila Odinga katika jimbo la Mlima Kenya. Kulingana na viongozi hawa, serikali inatumia idara mbalimbali kuendeleza sera na siasa za mpinzani wake Raila Odinga.
Kuna huyu mtu anaitwa Matiang'i na Kibicho wanasema ya kwamba ati watatumia polisi na machifu na nyumba kumi kulazimisha sisi ati tupigie kitendawili kura. Inawezekana? Inawezekana? Na hawa polisi ni wangwana na ni watu wazuri, na polisi wawachane na awe wasisukumwe kwa siasa. Hata polisi tumewaambia, tunajua wanalalamika, hii uniform ya buluu walipewa na Matiang'i hawaitaki. Tukichukua serikali tutawaondolea uniform tuwarudishie ile ya zamani.
Kwingineko, wabunge hawa wameendelea kumponda Rais Uhuru Kenyatta baada ya usemi wake ulioonekana kumlenga naibu wake na kusisitiza bado pumzi ipo.
Wanasema ukiambiwa ukimbie mbio kama ni sprint ya 100 meters tutakimbia na wewe, kama ni marathon tutakimbia na wewe, iwe ni mbio ya mwezi moja, miezi 8, hata miaka 5 na miaka 10 tutakimbia pamoja.
Wale ambao wanatuambia ati sisi vijana tunakimbia, nataka niwaambie tunakimbia mashida huko nyuma, na tunakimbia kwa sababu tunataka kufufua uchumi wa taifa letu la Kenya.
Aidha, baada ya hotuba ya rais kwa taifa siku ya Jumatano, wabunge hawa wametofautiana na kauli ya kuwa bei ya mbolea imeshuka, wakipendekeza rais kusawazisha.
Wakiandikia maneno ya agriculture ndio rais akuje asome bunge, waandike ile maneno ambayo iko. Mheshimiwa Rais, fertilizer ile ulitangaza bunge imeshuka hapa Nyeri na Murang'a na Kenya. Fertilizer ile ambayo ilikuwa inatoka 2000 wakati wa huyu mugwana William Ruto akiwa minister wa agriculture, sasa hiyo fertilizer inatoka 5,000.
Tunaambia waache kudanganya rais. Wakulima wetu wa majani chai wanaumia, wakulima wa maziwa, wa kahawa wanaumia, neguo. Na ndio tumesema our first agenda is the economy, not the constitution.
Hatimaye viongozi wengi wameonekana kumsifia mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua wakimpendekeza afanye kazi na naibu wa rais katika ngazi tofauti, hapa uwezekano wa Gachagua kuwa naibu wa Ruto ukidhihirika.
Naibu wa rais, hawa watu ya Mathira wamenipatia ruhusa nikakusaidia. Mumenipatia ruhusa?
Makamu wa rais, tunakuomba upe mheshimiwa wetu ruhusa aende huko, tutamshikia ground.
Zablon Macharia, Undugu TV.